Kuwa wa kwanza kupata habari zote kale kutoka hapa hapa, habari zote kwa kubonyeza alama like chini ya video yako, kisha bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Ni wewe yule yule ambaye huwa tunatengeneza habari zote kwa ajili yako, na ni wewe yule yule ambaye huwa umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele. Basi kwa wewe ambaye ni mgeni, yani kisema newcomer ama kisekondari tunasemaga ni njuga, hakikisha kwamba hausahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata zilizokula TBS ya maana kunako social networks. So nikikusogeza katika habari za gospel news, ningependa nikukumbushe kundi fulani hivi la nyuma hapo kipindi cha miaka, nafikiri hata mimi hapa nilikuwa bado yanki sana, ni kundi la East Zoo. Kama unakumbuka lilikuwa chini ya mwimbaji wa hip hop ambaye anajulikana kwa jina la Albert Mangwair, na kulikuwa kuna mtu anaitwa Dr. Master huko jijini Dodoma kabla ya Albert Mangwair kuweza kufariki. So ningependa nikukumbushe kuhusiana na kundi hilo. Je, natumaini kila mmoja anamjua Albert Mangwair na kila mtu anamjua Dark Master. Basi kwa wewe ambaye humjui Dark Master, Dark Master ni mume wa msanii wa kike wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na Afrika Mashariki, ajulikanaye kwa jina la Flora Mbasha, yani mume wake kwa jina lake maarufu la kazi yake ya sanaa na analotambulika sana kwenye swala la kupeana mitonyo, anajulikana kwa jina la Emanuel Mbasha, ambaye aliwahi kuwa kwenye kundi la East Zoo pamoja na marehemu Albert Mangwair. Kwa jina lake la zamani kipindi hicho alikuwa anatumia Dr. Master huko Dodoma. Emanuel Mbasha ambaye aliongea na kupitia kipindi cha leo tena cha Clouds FM na kusema kuwa alishawahi kufanya kazi ya muziki ya Bongo Flava baada ya kazi ya Bongo Flava, na ni baada ya yeye kuokoka ndo aliamua kuacha na kuamua kumwimbia Mungu. Akiendelea kusema kwa sasa hivi anaona vijana wengi sana wanaogopa kumrudia Mungu na kufanya kazi ya Mungu, kwani wanaona kwamba wakiingia kwenye kazi ya Mungu watakuwa kama wamefanya jambo ambalo sio sahihi na watajiona kama wanajiingiza kwenye matatizo makubwa. So mtu wangu nguvu, hayo ndo aliyokuwa anaongea Emanuel Mbasha kupitia kipindi cha Clouds FM. Na kuishia kusema hapo, pia aliendelea kusema kwa niliacha kufanya Bongo Flava na baada ya kuokoka na kumpokea Yesu. Akiendelea kusema kwamba wengi wanadhani kijana akimrudia Mungu basi anakuwa na matatizo makubwa, lakini mimi kwa upande wangu sijaona tatizo lolote ambalo limehappen kwenye maisha yangu. Mimi cha msingi ninaona kwamba ni Mungu anazidi kunionesha baraka zake na anazidi kukuza familia yangu, pia kwenye swala la kazi yangu ya mziki, kwani nilipokuwa kwenye muziki wa Bongo Flava kipindi hicho, sikuona, japokuwa mafanikio yalikuwa kiasi fulani, lakini sio kama ya sasa. Sasa hivi inaonekana sometimes kama kioo cha jamii kwenye familia, kioo cha jamii kwenye mazingira kadha wa kadha, kwani ni kijana mdogo ambaye ninafanya kazi ya Mungu na ninafanya kwa moyo. So akiendelea kuwashauri vijana wengi akisema kwamba mimi muda mwingine huwa nawashauri wasanii ambao wako kwenye kazi ya Bongo Flava na naona kwamba wana moyo na wana uwezo wa kumtumikia Mungu, basi wasiogope, kwani ni kumtumikia Mungu ndio muumba wao, wasiendelee kukata tamaa. Na akiendelea kusema kwamba alishauri wengi sana na wapo wengi ambao wamepita kwenye mikono yake na walioacha Bongo Flava na wakaingia kwenye kazi ya kufanya nyimbo za gospel, na wamekuwa wakiwa chini ya mikono yake, na wengine wamekuwa wakiendelea kufanikiwa na mafanikio yakiwa sio kama ya zamani. So mtongo wa nguvu, hayo ndo alikuwa anaongea Emanuel Mbasha Clouds FM. Mimi sina la ziada, napenda tu kukwambia I'm out. Ciao.